Leo Ijumaa ya Februari 20, 2026, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imeendelea kwa Lissu kumuuliza maswali ya dodoso shahidi wa 14 ambaye analindwa aliyepewa jina la P9. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu akiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru, ambapo jana Alhamisi ya Februari 19, 2026, shahidi huyo akiongozwa na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi alitoa ushahidi wake. Shahidi huyo P9 anaeleza kuwa mwaka 2024 alikuwa akifuatia mambo ya kisiasa, ambapo alivutiwa na sera za chama cha Chadema, akawa anafuatilia kwa karibu mikutano ya Chadema, matangazo na hotuba za viongozi wa chama hicho. Shahidi P9 anasema tarehe 3 mwezi wa 4 2025 akiwa nyumbani alikuwa akiperuzi kwenye mtandao kupitia simu yake Samsung 80 Pro akiwa anaangalia vitu mbalimbali, akaingia katika akaunti ya Instagram. Anaeleza wakati anafungua aliona video ya Mheshimiwa Lissu kwenye akaunti ambayo ilituma ambayo ameisahau kidogo, akihutubia na kuhamasisha kutokana na vurugu na maandamano ya kuzuia uchaguzi wa mwaka 2025. Ameeleza kuwa alimsikia Lissu akisema atazuia uchaguzi kwa kufanya vurugu na kuzuia uchaguzi usifanyike, akisema lazima tukichafue, ambapo alihamasika na aliona kuna haja ya kufanya hivyo. Baada ya shahidi kutoa ushahidi, aliuliza maswali ya dodoso. Ngoja nikupitie sasa kidogo maswali hayo yalivyokuwa kutoka kwa Tundu Lissu kwenda kwa shahidi. Lissu: uliulizwa na wakili wa serikali unafanya shughuli gani, ukasema unafanya kazi ya ufundi umeme halmashauri ya Mbeya. Angalia maelezo yako, imeandikwa unafanya kazi gani? Shahidi: imeandikwa mkulima. Lissu: kazi ni mkulima, hapa unajidai fundi umeme. Lugha gongana. Shahidi: kwani huwezi kuwa mkulima ukawa fundi umeme? Lissu: ulisema uliona klipu ya Tundu Lissu ndipo ukaanza kuhamasisha kuzuia uchaguzi? Shahidi: nilisema polisi, mwandishi hakuandika. Lissu: nataka tumalizane hapa hapa, ukawaeleze mapolisi kule hakufai. Shahidi: watakuwa wanakusikia. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Lissu amembananisha shahidi ama maswali ya dodoso ambayo Lissu alimuuliza shahidi, na anasema kwamba nataka tumalizane hapa hapa, ukawaeleze hakufai, wakati akihoji ama akimuuliza shahidi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.